Zuia machozi yangu, maana ni mengi yanaotesa moyo. Siwezi kuyazuia machozi yangu, maana ni mengi yanaumiza moyo. Nikikumbuka moyoni mwangu nabaki nalia. Ndugu jamaa na marafiki wamenikimbia, hata wale nilowapenda na kuwathamini, ama kwa hakika leo wapo tena nami. Maumivu yangu hawakuthamini katu, hata machozi yangu yalipodondoka. Maumivu yangu hawakuthamini katu, hata machozi yangu yalipodondoka. Japo na matatizo, ila usiyape nafasi. Imani yako ndo nguzo, majaribu yafanye mtaji. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Uvumilivu ni mtaji atakutajirisha Mungu tu. Uvumilivu ni mtaji atakutajirisha Mungu tu. Hakuna lilokuwa chini ya jua, Mungu ndo anayejua. Ona, nijapopita kati ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Wo, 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 wo. Japo na matatizo, ila usiyape nafasi. Imani yako ndo nguzo, majaribu yafanye mtaji. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Simama pale pale, chini ya jua kuna lilo gumu. Mwamini yeye, ukimwomba yanawezekana. Usikate tamaa. Neno uvumilivu ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Chochote kinachotufanya kinahitaji tuwe wavumilivu. Haijalishi tutakutana na changamoto gani katika maisha yetu, lakini neno uvumilivu ni dogo sana, lakini lina maana kubwa sana, ndio limebeba hatima ya maisha yako. Wimbo huu umekuwa baraka sana kwa maisha ya watu wengi. Wimbo huu umekuwa baraka kwa watu wengi, na wengi wamebarikiwa kupitia ujumbe huu. Na imani na wewe, mwaka 2021, mwaka huu utakwenda ukawe na mafanikio kwako. Mwaka huu ukawe mwaka wa mafanikio kwako. Haijalishi unapitia katika mazingira gani, haijalishi upo katika maisha gani, haijalishi ndugu jamaa na marafiki wamekuona huna maana, Lakini nataka nikutie moyo, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Mungu wetu anatupenda. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Acha watucheke, hata acha watusimange, lakini jua Mungu aliyekuumba ana makusudi na wewe. Haijalishi unapitia katika mazingira gani, ndugu yangu. Si kana kwamba sisi ni wema sana, si kana kwamba sisi ni wema sana kuliko hao ambao wako mahospitalini, kuliko hao ambao wamekufa, kuliko hao ambao wamepata ajali mbaya. Lakini Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana amekuweka kuwa hai mpaka hivi leo. Lakini Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana umekuwa hai hivi leo. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kushikamana na Mungu, na imani Mungu atakwenda kutimiza ndoto zako. Hata kama wanadamu hawataki ndoto zako zitimie, lakini Mungu atakwenda kutimiza ndoto zako. Mwaka 2021 utakuwa mwaka wa baraka, utakuwa mwaka wa mafanikio kwako. Haijalishi vingapi vinakutana navyo katika maisha yako, lakini nataka nikutie moyo, simama na Mungu, simama na Mungu, na Mungu atakuonekanika katika maisha yako yote. Haijalishi utakutana na magumu kiasi gani, hakuna gumu chini ya jua la kumshinda Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kuyatatua hata yale yaliyoshindikana, hata yale ambayo kwa mwanadamu hayawezekani, lakini Mungu anaweza kuyatatua. Simama na Mungu, unamtumainia Mungu. Wakati wako unakuja, kesho yako inakuja, atakwenda kukuimarisha na wale waliokudharau watakuona una maana. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na matumainia, endelea kuwa na matumainia. Wimbo huu wa uvumilivu ukawe baraka na uendelee kuwa baraka mwaka 2021 kwako, ukakutie nguvu katika maisha yako yote, na imani hutobaki kama ulivyo. Tembea na neno hili. Neno uvumilivu ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Usikate tamaa, never give up. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Ingia YouTube, subscribe YouTube yangu na kubonyeza alama ya kengele. Utakutana na kazi zangu ambazo zimekuwa baraka mwaka 2020 na zitakuwa baraka mwaka 2021 katika maisha yako. Na imani hautobaki kama ulivyo.